Hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme, for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa sel.
Happy Father's Day watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Mambo yanazidi kuchemka ndani ya Broad Based Government. ODM sasa hivi inasema ya kwamba hakuna haja ya Broad Based Government kama William Samoei Ruto ameshindwa kufuata na kutimiza yale mambo ambayo walitia mkataba ndiposa waweze kufanya kazi kwa pamoja. Sasa hivi ODM inaonekana haipo tayari kuendelea kumsupport William Samoei Ruto. Kama ameshindwa kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa, basi wacha aanguke akiwa peke yake. Hawako tayari kubeba msalaba wa William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto ni yeye mwenyewe alitafuta Raila ndiposa wakakubali kufanya kazi kwa pamoja. William Samoei Ruto ndio anahitaji ODM kuliko vile ambavyo ODM inamuhitaji yeye. Na sasa mahali imefikia, kulingana na katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, anasema ya kwamba maneno hayatoshi tena. Mengi yamesemwa lakini hakuna vitendo. Sasa ni wakati wa nchi ya Kenya inataka vitendo. Kuhusiana na ili swala la Albert ama kifo cha Albert chini ya maofisa wa usalama, ni jambo ambalo limekuja kuleta tofauti zaidi ndani ya Broad Based Government. Kwa sababu William Samoei Ruto wakati walitia saini na ODM, tunatumai ya kwamba mambo ambayo William Samoei Ruto aliwaahidi wanachama wa ODM ni kwamba hakuna extrajudicial killings, hakuna abductions na wala hakuna unyanyasaji kwa vijana wa Gen Z ama wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza. Na hayo mambo bado yanaendelea kushuhudiwa. Inamaanisha kwamba William Samoei Ruto azingatie wala hatilii maanani yale mambo ambayo yalifanya yeye atie saini mkataba na Raila Amolo Odinga. Siku ya Tuesday, watazamaji wangu, mambo yatakuwa ni mabaya sana hapa nchini Kenya kwa sababu vijana wa Gen Z wameamua ni total shutdown. Katika sehemu zote hapa nchini Kenya, iwe ni Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, huko mahali popote pale hapa nchini Kenya itakuwa ni total shutdown. Na vijana wa Gen Z wanawaomba viongozi wa ODM kwa kipindi hiki waweze kuwasupport. Viongozi kama Babu Owino, viongozi kama Edwin Sifuna wajitokeze kwenye maandamano wadai haki kwa Albert Ojwang. Wanamtaka Deputy Inspector General wa polisi Eliud Lagat aweze kukamatwa ama aweze kuachishwa kazi. Hiyo ndio itakuwa nia kubwa ya maandamano ya siku ya Tuesday. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Babu Owino, ambaye siku zote hajapendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Anasema ya kwamba enough is enough. Mengi yamesemwa, tumeambiwa mambo mengi, lakini sasa ni wakati wa vitendo. Hacha wananchi watafute haki kwa kifo cha Albert kwa njia yoyote ile, iwe ni kwenye maandamano ama kufanya jambo lolote lile kuelekea mahakamani kutafuta haki kwa kifo cha Albert. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Your speaker is here, but we also request that members of the National Assembly give the Senate the respect that it deserves. Nimekuja hapa mheshimiwa kwa ajili ya heshima yako. Wewe ni ndugu yangu, labda hatujuani sana, lakini tumefika mahali sisi kama viongozi wa jamii ya Mulembe tumesema saa ile wengine wamemaliza mambo yao ya kwao, wameanza kutafuta makazi. Sisi nyumbani lazima tutafute mandugu zetu. Unajua hapa nyumbani kuna watu wanafikiria kuna watu fulani hawawezi kukaa pamoja, na hiyo ndio kasumba iko kwa Waluhya. Wanajua oh, Sifuna na Wetangula ati ni mbwa na paka, ati hatuwezi kaa pamoja. We want to change that notion. Sisi kama jamii ya Mulembe tutaanza kutafutana mandugu kwa mandugu kabla tuende kutafuta makuzo na wale mashemeji, si ndio? Kwa hivyo tutatembea Hiyo safari pamoja. Jambo la pili nataka niseme kama katibu, watu wamekuwa wakiniuliza, oh, mbona Sifuna hazungumzi hii mambo ya kijana Albert ambaye aliuawa kwenye msee kule Nairobi. Sikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Kanisa inatufunza kwamba ungojee hasira ipungue ndio uongee. Viongozi wa kanisa ambao mko hapa, nimengoja hiyo hasira ipungue, imekataa kwenda. Lakini leo lazima nitasema. Mahali tumefika Kenya hii, hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme, for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa sel. Juzi tumeona wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet, wamepigwa, wamekatwa mikono, wamerushwa kule Nakuru. Mwingine amekufa kwenye police station ya Katitu hapa juzi. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapa mbele.
Tumalizie, tumalizie, tumalizie.
Hatutashinda kila siku kuongea. Jambo la mwisho, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lazima tuseme haya maneno. Jambo la mwisho, Mheshimiwa, umetuzungumzia jinsi ambavyo wewe ukiwa kijana, uchumi wa nchi hii ulikuwa unafanya kazi mpaka wewe na huyu mama mnaweza kupata kazi nzuri kule Mumias. Unaingia ukiwa teenager kwa nyumba ya 4 bedroom bungalow. Saa hii hawa vijana wako waulize, utatoa wapi kazi ambayo inakupatia 4 bedroom bungalow ukiwa kijana mdogo? Hakuna. Wameharibu uchumi na wataki tuzungumze. Lazima tutasema. Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi, kazi ambayo ulipata ndio kazi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo sisi tutazidi kuzungumza. Uchumi umeharibika na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment. Inawezekanaje kwa mwezi mmoja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100? Shirika la EACC tunataka uchunguzi hao watu wanatoa mamilioni kila wiki. Hiyo pesa utakuta ni pesa ya hao watu mmewaibia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na watazamaji, Waswahili wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na sasa mahali imefikia, broad based government haina umuhimu tena. Hakuna haja ya ODM iendelee kukimya kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kuwadhulumu, kuwanyanyasa na kuwatesa wananchi, hasa vijana wa Gen Z ambao ndio viongozi wa kesho. Wanajaribu kutafuta uongozi bora. Ndio maanake unaona vijana wa Gen Z wamekuwa wakijitokeza kupinga na kukashfu vitendo vya mauaji na utekaji nyara ambao umekuwa ukitendeka hapa nchini Kenya. ODM, watazamaji wangu, ambayo ilikuwa inawatetea wananchi, sasa hivi ipo kimya. Kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe yupo kimya kabisa. Baada ya kutengeneza broad based government akiwa na William Samoei Ruto, yeye amekuwa akisema tu. Kwa mfano, hili swala la Albert aliweza kulizungumzia akasema, yule yoyote ambaye alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert basi afikishwe mbele ya sheria. Lakini hayo ni maneno tu, kama tu vile ambavyo Edwin Sifuna amesema, ni maneno tu bila vitendo. Sasa ni wakati wa vitendo. Hapo kitambo kidogo, mwaka 2023, Raila Odinga alikuwa akisimama akisema kesho ni maandamano. Unapata ya kwamba kuna action ambayo inachukuliwa na watu wanaingia kwenye maandamano. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti. Anazungumza tu lakini hakuna vitendo ambazo vinaambatana na yale maneno yake. Na sasa Tuesday ndio Tuesday, vijana wa Gen Z wameamua enough is enough. Lazima haki ipatikane kwa Albert na Deputy Inspector General wa polisi Eliud Lagat aweze kujiuzulu na pia aweze kukamatwa. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii broad based government kati ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Mnaona kweli itafikisha mwaka wa 2027 ODM? Mnaona kuna uwezekano ya kumsupport William Samoei Ruto kwenye kiti cha urais cha mwaka wa 2027? Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji.
Na kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.